Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa awali ambao utachezwa pale katika nchi ya Zambia, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, ambapo Simba ataucheza mchezo huu tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, ambapo Simba Sports Club malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla kwenda kuwafahamu wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, kama ni mwanafamilia wa Simba na unaamini Simba Sports Club itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania, bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba wanakwenda kukutana na mabingwa wa Zambia Power Dynamos, timu ambayo walicheza nayo katika kilele kile cha siku ya Simba Day, ambapo Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na klabu ambayo wanaifahamu, wanaijua na wanaifahamu miongoni mwa klabu ambayo inafanya poa sana kutokea katika nchi ya Zambia. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni Aishi Manula. Golikipa huyu tunaona anauguza majeraha yake ambayo aliweza kuyapata katika wakati akiitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu, kutokana na taarifa ambazo tumezipata ni kwamba ameanza mazoezi mepesi mepesi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa kusimama katika milingoti mitatu. Kwa hiyo Aishi Manula bado ataendelea kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata na kufanyiwa operation. Kwa hiyo tunaona golikipa huyu atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa pili ni Kramoaubin. Aubin Kramo miongoni mwa wachezaji ambao walianza kuingia katika mfumo wa kocha Robertinho, lakini mchezaji huyu ameweza kupata majeraha ya kutonesha goti lake katika mechi ya kirafiki ambayo Simba walicheza dhidi ya Ngome. Kwa hiyo mchezaji Aubin Kramo atakwenda kukosekana katika safari ambayo Simba watakwenda nchini Zambia. Kwa hiyo tunaona ni pigo zito, hususan amefunga katika mechi zote za kirafiki ambazo Simba waliweza kucheza. Kwa hiyo Aubin Kramo naye pia atakwenda kukosekana. Lakini mchezaji wa tatu wa Simba Sports Club ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa ambaye Simba imemsajili kutokea katika klabu ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Hapa tukienda kumuongelea Morocco Ayoub Lakred. Ayoub Lakred amesajiliwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi wakati dirisha la usajili la CAF lilikuwa tayari limefungwa, ambapo dirisha hilo lilifungwa tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo tunaona tayari Simba walishawasilisha majina ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba golikipa huyu tunaona walimsajili tayari dirisha la CAF lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka Simba ni kwamba golikipa huyu Ayoub Lakred atakosekana katika michezo hii. Hii ni kutokana na jina lake kutokuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na CAF kuitumikia Simba katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba wakifanikiwa kumtoa Power Dynamos katika hatua ya makundi, watapewa tena nafasi ya kupeleka majina ya wachezaji ambao watatumika katika michuano hiyo. Kwa hiyo huenda Ayoub Lakred jina lake likaorodheshwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano mikubwa ya ligi Ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, lakini katika hatua hii ya raundi ya kwanza hatoweza kusimama katika milingoti mitatu. Hakika hili ni pigo zito, kwa sababu ukimwangalia golikipa Aishi Manula hatokuwepo, lakini Ali Salim Totoro ambaye alisimama katika kilele kile cha siku ya Simba Day dhidi ya Power Dynamos huenda akaaminiwa katika milingoti mitatu sambamba na golikipa Hussein Abel na golikipa mwingine ni Ahmed Feruzi Teru, lakini Aishi Manula na golikipa Ayoub Lakred watakosekana katika mchezo huu wa raundi ya kwanza Simba dhidi ya Power Dynamos. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kukosekana kwa Aishi Manula na Ayoub Lakred katika milingoti mitatu, kwa upande wako, je, Simba wamwamini Hussein Abeli ama Ali Salim Totoro? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.